Na mtazamaji, karibu kwenye mazungumzo ndani ya jarida hii leo, na leo tutakuwa tunaangazia kama nilivyokuarifu, ni yapi ambayo huenda yakasaidia na huenda yakalemaza utendakazi katika shule, tukiangalia swala la kulipwa moja kwa moja kwa fedha za karo katika mtandao wa eCitizen ambao ni mtandao wa serikali. Kumbuka awali shule zilikuwa zinapokea fedha ambazo ni za karo katika akaunti tofauti, na kama wanavyotaja wanaoendesha shule hizi ni kwamba wanatumia fedha hizo katika masuala ya utendakazi wa shule. Kuna zile fedha ambazo ni za kuendeleza masuala mbalimbali shuleni, kwa kimombo capitation, ufadhili wa fedha hizo unatoka kwa serikali, na pia kumekuwa na tetesi kwamba fedha hizi huchelewa na wakati mwingine haziji kikamilifu. Ndio masuala ambayo tutakuwa tunayaangazia katika kipindi hii leo, nikiwa namhusisha Boaz Waruku ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera ya elimu, na atakuwa anatujuza kwa kina kimasuala ya sera. Sera kama hizi zinakwenda katika kunufaisha sekta ya elimu au katika kuiwezesha kushuka chini kwa kiasi fulani. Vile vile nitakuwa namhusisha Daktari Paul Wanjohi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu na pia ni mweka hazina katika chama ama muungano wa APBET, ikiwa ni shule ambazo zina wakubali wanafunzi kupata elimu bora katika maeneo ambayo ni mitaa ya mabanda. Boaz, karibu sana kwenye kipindi na asante sana kwa kuja. Nafikiri ni mara ya kwanza tunaonana mwaka huu.
Asante sana, habari ya mwaka mpya hadi ya dadangu.
Salama, nashukuru Mungu.
Hata mimi nimefurahi kufika hapa, hata kama tumefungua mwaka na watoto wengi bado wako nyumbani, hawajafika shuleni. Hiyo ndio changamoto kuu tukiwa naye hapa Kenya.
Na Tukiangalia swala la lililoibuliwa Jumajana na pia nafikiri mahakama ikasitisha utendakazi wenyewe wa moja kwa moja, lakini serikali imeendelea kushikilia kwamba hili litakuwa linaafikiwa tu bila matatizo yoyote. Watu wapende wasipende, wanafaa kutengeneza mawazo yao kuwa katika laini hiyo kwamba shule zitakuwa zinapokea karo hususan za kitaifa za sekondari katika akaunti zile za eCitizen na mtandao.
Yes, Citizen.
Lakini nafikiri wengi wanajiuliza ni yapi ambayo yatakuwa yanaathiriwa katika kupokea fedha hizi moja kwa moja. Maoni yako ni yapi kuhusiana kwanza na maamuzi yaliyopeanwa na mahakama, yalikuwa ni ya sawa ama wangeacha tu serikali iendelee na mpango wenyewe?
Kwanza kabisa unajua mahakama ya Kenya wanaangalia sheria na yale vitu ama evidence zote zimewekwa pale mbele yao, na kwa hakika vile wameyatoa uamuzi, wamekagua kila jambo na wakaona ni sawa watoe uamuzi vile wametoa, na mimi naungana nao kwa hicho resolution ama decision. Lakini pengine sisi kwa Kenya ndio tungekuwa tunaanza kujiuliza, tukipendekeza jambo fulani tunapendekeza ili inakuwa kama suluhu ya changamoto gani ama problem gani, kwa sababu huwezi kuwa unatoa tu moja au nyingine bila kujua hii inaweza kutusaidia suluhu ya tatizo, kwa sababu lazima tuangalie mwanzo wa hii mwaka.
Itakuwa suluhu ya tatizo gani?
Wakenya wali shida ile iko kubwa kabisa. Wakenya hawana pesa ya kulipa karo. Pili, mashule hawakupata pesa za capitation.
Naam, nafikiri ndio swala lingine ambalo tutakuwa tunaliangalia.
So kuna mambo kadhaa. Sasa ingekuwa vizuri tunaambiwa vile tunajaribu kupeana suluhu kuhusu elimu kulingana na hatia ama haki za kibinadamu.
Matatizo yaliyopo.
Katiba imesema katika kipengele cha 53 kuwa kila mtoto, unajua basic education ndio ya kila mtoto, kwa sababu ni mtoto kuanzia mwaka 4 years hadi 18. Kila mtoto ana haki za kuwa na elimu cha bure, yani imelipwa na serikali, na compulsory ni kuwa hata kama wewe ni mzazi ama guardian, ukiwa na mtoto kwa nyumbani bila kumpeleka shuleni, hatua inaweza kuchukuliwa kwako.
Na serikali.
Ni vile vile ni kama ume neglect mtoto, hujampa support, hujampeleka, yani the parental responsibility hujafanya vizuri, serikali inaweza kuchukua hatua.
Naam.
Lakini serikali pia wako na jukumu kuhakikisha kuwa wakati huyu mtoto anapelekwa, kuna mahitaji ya kimsingi pale shuleni, wanaangalia ama wasiangalie.
Naam.
Naona wanataka kutufupisha hiyo.
Na tutakuwa tunarejea kwa kina kwenye mazungumzo hayo tukimhusisha pia vile vile Daktari Paul Wanjohi, lakini kwa sasa niruhusu nizamie taarifa hii ambapo shule kadhaa zimefungwa katika eneo la Turkana Mashariki kutokana na ukosefu wa usalama.
Asante, asante sana. Okay.
Wasomi kutoka eneo hilo wamekashifu vikali mauaji ya watu kadhaa kupitia mashambulizi yanayoendelea na wezi wa mifugo. Wakazi wamelazimika kuhama makwao kwa kuhofia usalama wao. Daktari, karibu sana. Nilikuwa nataka tupate
Ningeomba serikali kuu na serikali ya kaunti, tafadhali kuja mahali hapa usaidia watu wa area hii, kwa sababu watu hapa wameumia, hawana chakula, hawana maji, shule zimefungwa. Sasa imekuwa ile mtu alibaki na mbuzi 5 anafungia hiyo mbuzi ndani ya shule.
Ujumbe maalum kwa Mheshimiwa Kindiki, kama kweli una nia ya kuhakikisha kwamba Kenya iko salama, tem hawa majirani wetu wanaitwa Pokot. Tem hawa majirani wetu. Hawa majirani wetu ndio sababu kuu ya utovu wa usalama katika taifa hili. Angalia, wanapiga Marakwet, wanapiga Turkana, wanapiga Samburu, Kenya nzima hadi Laikipia. Yaani kabila moja inashinda serikali.
Sisi Waturkana tukiambiwa mambo ya amani tunakubali amani kwa dakika, lakini majirani zetu wanatugonga vibaya sana, wametuona sisi ni wajinga. Bwana Kindiki, tafadhali, kama wewe ndio mtu ambaye unasimamia usalama Kenya hii, jaribu kutembelea vijiji kama hizi ambazo zimeumia.
Ni baadhi ya masuala ambayo nafikiri pia yanaendelea kuwatia wengi wasiwasi iwapo kuna sehemu kama hizi ambapo shule zimefungwa kutokana na utovu wa usalama. Nafikiri hatua nyingine zinakuwa ni ngumu kutekelezwa iwapo baadhi ya watu watakuwa pia wanakosa nafasi ya kupata elimu bora ambayo ni haki ya kimsingi. Tukiendelea kwenye mazungumzo haya, Daktari Paul Wanjohi amewasili studioni. Asante sana kwa kuja na karibu. Naam. Tukiangazia swala lenyewe la ufadhili ama fedha za ufadhili ambazo zinatoka kutoka kwa serikali kuu, kwa kimombo nafikiri wanaziita capitation, ambazo zinafaa kuwa 22,000 nafikiri na 300 400 kwa kila mwanafunzi kila mwaka. Hizi mara nyingi hazifiki kikamilifu kwa idadi inayostahili, na kuna swala la kucheleweshwa kwa fedha zenyewe. Tunapotaka wazazi walipe karo kupitia mtandao wa eCitizen, ni yapi ambayo huenda yakatokea?
Asante sana Bi Mwaziwa na ndugu yangu, na nisalimie mtazamaji popote walipo. Na niseme ya kwamba tangazo ambalo umelileta kabla ya swali hili ni tangazo ambalo kila mtu anapaswa kujiuliza, mbona haya mambo yatendeke kwa watoto wetu? Tumesikia mwalimu aliyeuliwa kule Turkana, na sasa unaona shule zingine hawako shuleni kwa sababu ya hayo mambo. Ni vema hata tunapoongelea kuhusu mambo ya capitation tuongee kuhusu usalama wa watoto, kwa sababu watoto wengi walio katika northern part of this country wamekuwa na shida nyingi, changamoto nyingi sana. Hata kama kuna capitation au haiko, usalama ni kitu cha kwanza. Na kwa hivyo ningeomba serikali yetu iangalie zaidi mambo ya security kuhusu kwa wanafunzi na walimu na hata pia kwa wananchi wa kawaida. Na tukija katika hii mambo ya kulipia karo kupitia eCitizen, ninaona ingekuwa na changamoto nyingi. Jambo la kwanza, wazazi wengi hawako ICT compliant, hawajui mambo ya kupitia mitandaoni. Na kwa sababu ndio wale walio wengi, unaweza kubalia nami ya kwamba wengi wangebaki nyuma bila kulipa ile karo, na kuna wale ambao hulipa kidogo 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 kidogo, kwa sababu kama vile mwenzangu alinena pale awali, tuko na uhaba wa fedha katika nchi yetu. Umaskini umekithiri kwa sababu ya vile mambo mengi yamekuwa. Na kwa hivyo tunapoingia katika kulipia mitandaoni au hiyo eCitizen, mambo mengi hayangeendelea vizuri. Na kwa hivyo tukijiuliza kama wakati walikuwa wakilipia akaunti yao ya shule ambayo inajulikana na pesa zinachelewa kuletwa katika shule, basi hii itakuwaje? Inamaanisha ya kwamba serikali isipoangalia, tunaelekea sehemu ambayo tutatengeneza vita na watoto wetu. Kwa sababu kama ile iliyokuwa karibu zaidi haikuwa ikiletwa wakati unaofaa, na sasa hapa tunaona ya kwamba imeenda sasa yote upande ule.
Ikichelewea kidogo pale mwalimu alikuwa akijipanga, hataweza kujipanga, na kwa hivyo wanafunzi wengi wataanza kusema oh, hatuko na hiki, hatuko na kile, na kwa hivyo inaweza ikaleta utata katika shule zetu.
Asante. Boaz, maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo kama mtaalamu wa masuala ya sera? Fedha za shule za kitaifa zimekuwa zikitoka za capitation zimekuwa zikitoka kwa serikali na nyingi zinachelewa. Shule za kitaifa ama za sekondari zimekuwa zikijimudu kupitia fedha ambazo zinalipwa kwenye akaunti za shule.
Kero.
Hili likiwa pia bado linaenda kwenye akaunti za serikali, ni yapi ambayo huenda yakashuhudiwa?
Kwanza unajua nilisema kwanza hatujui ni ugonjwa gani hao watu wameanza kutibu, na kweli kabisa sekta ya elimu iko kwa hali mahututi. Inafaa tuangalie ni tutaisaidia kwa njia gani, sio kujaribu tu kuangalia peripheral matters. Nasema hivi, wangekuwa wanaangalia ni njia gani tutakuwa tukitumia ili serikali waweze kupeleka pesa zote zinahitajika za kimsingi, capitation grant vile parliament waliipitisha, itakuwa ni njia gani wanatumia ili hizo pesa zifike kwa mashule, kwa sababu hapo walimu wetu watakuambia kuna trust deficit kubwa sana, kwa sababu wamekuwa wanaahidiwa au pesa itakuwa Friday next week ama mwezi fulani na hazifiki. So kama hizo ndio zimekuwa zikichelewa, alafu saa hizi sasa unataka hata ile fee ama karo ya shule wanapata direct, pia unataka ipelekwe huko, itachukua sasa, kuchelewa itakuwa ni itaongezeka na nani atakuwa na shida? Ni hao walimu ndio watakuwa na shida pale shuleni. Lakini wacha nikuambie, kila mmoja wetu tunajua sisi ni wazazi. Wazazi wako na ile jukumu kuhakikisha kuwa shuleni mambo mengi yanaendelea vile inatakikana. Kwa hivyo utapata kuna shule fulani pengine wameona capitation grant imechelewa, watoto wanaendelea kusoma, kwa sababu hawa wazazi bila hawa watoto wao kuendelea kusoma, nani atakuwa amepoteza wakati? Si ni hawa watoto? So ile jambo muhimu kwetu sisi ni tuanze kuhakikisha kuwa hao watoto, kama kuna pesa zimepangwa kama hii capitation grant ya kila mtoto kwa sekondari ya 22,500 kwa kila mwaka, inafaa iwe inapelekwa kule direct kwa ile tunaweza sema pronto, yani mapema vile inawezekana, kwa sababu kama tukianza mwaka kama 2024, pesa zote zingekuwa zimefika last month. Na najua serikali walitoa formula ile kwanza, walisema itakuwa ni inapelekwa
Awamu.
kwa the terms za 50%, 30% na 20%. Mwishowe wakaanza kusema watakuwa wanapeana in quarters, lakini wakati huu kwa Disemba wakasema capitation grant tumetoa 31 billion, lakini sio ya ile pending za 2023, ni za term 1. Sasa walimu pia wanaachwa hapo. Vijana wakati huu wanasema wameachwa mataa na zile bills walikuwa nazo za 2023. So shida inaendelea kuongezeka kwa huyo mwalimu mkuu na the administrators wake katika shule na alafu watoto pia, kwa sababu kama ni the boarding schools, my friend, lazima watoto wakule. Kuna mambo kadhaa zinatakikana ziendelee pale. Kuna mashule nyingi ambao pia wameajiri the BOM teachers, wanafaa walipwe, na hizi pesa hazitakuwa ziko karibu. Na wacha niongeze, kuna jambo fulani ilituzangasha sana wakati wa KCPE results. KCPE results zilitolewa na tukawa na kasoro kwa zile results zinakuja kwa simu zetu. Unaona mtoto amepata grade ambayo hata hakufanya mtihani hiyo, alafu tukaambia ignore hizo zenye zimekuja kwa simu zenyu. Sasa unaona hiyo the trust deficit. Imagine kama tumeanza na eCitizen, unaambia mzazi ameenda na eCitizen yake ina confirm amelipa, alafu anaambia hiyo sio ile malipo natakikana. Kuna shida kadhaa, na hatunge kuwa tunaleta hizi kama ni mambo ya dharura.
An emergency. Tumekuwa na 2 months wakati watoto wamekuwa shule, wamekuwa nyumbani kwa likizo tangu kuanzia tuseme Novemba hadi Januari. Tungekuwa tunaangalia what were the challenges. Moja, kama ni malipo ya karo kupitia kwa direct to the school account ama kupitia kwa njia ya M-Pesa ndio ingekuwa shida, wangekuwa wametoa suluhu kwa hayo, na hata wangeandika instructions mapema ili wakati wazazi wanaanza kulipa karo wangekuwa wanajua okay, sasa hii kulipa hatutakuwa tunalipia kupitia kwa M-Pesa ama kupitia kwa zile accounts details tumepeanwa, tutakuwa tunalipa na njia fulani. So hii mambo ya inakuja kama ni an emergency, ni kama hatukuwa tumefikiria kitambo.
Naam.
Nani anafanya mpangilio namna hiyo? Na hii ni sekta ya elimu. Sekta ya elimu ndiyo the basic ya kuonyesha nchi yote kuwa tunaweza kuwa na good plan, a proper plan, an effective plan, na tumeangazia hata kule mbele, si ya kila jambo tunakuwa tuna patikana kama hatujajitayarisha. Nafikiri hiyo ni shida kubwa sisi tunaiona.
Naam, asante Boaz. Daktari, maoni yako ni yapi kuhusiana na kama alivyotaja Boaz, jinsi ambavyo mpango wenyewe uliweza kuletwa kwa wananchi? Kulikuwa na matayarisho ya kutosha, kulikuwa na elimu ya kutosha kwa wazazi, kama ulivyotaja wale ambao hawana elimu ya masuala ya teknolojia na mitandao walipata nafasi ya kutosha ya kujitayarisha kabla ya kupata amri yenyewe moja kwa moja.
Asante sana Bi Hadia, niseme Boaz ameongea ukweli kabisa, kwa sababu bona watu wengi wakaona CBC ni mtaala ambao haukufaa, ni kwa sababu hawakuhusishwa mwanzoni. Kwa hivyo sasa, kama wangelifahamu wema wa CBC tangu mwanzo, mambo ingekuwa mazuri. Sasa tukirudi kwa hili swali la kulipia karo kupitia kwa eCitizen, tunaona limekuja ni kama jambo la ghafla. Hakukuwa na kuwasomesha, kuwafundisha chochote kuhusu yale, kwa sababu hata fee structure ambazo watoto walikuwa wamepewa, hata wa form 1 wakiingia katika shule zao, hakuna yule ambaye alikuwa ameambiwa mtaenda kwa 222 222 ili mweze kulipa karo yenu. Walipewa account za shule na ni shule mbalimbali, account tofauti. Kwa hivyo sasa wazazi pia wakachanganyikiwa. Na tena kuna shule nyingi ambazo kuna kuwaga na mipango maalum. Tuseme wewe pengine ni mkulima na una supply maharagwe. Naye pengine ni mkulima ana supply miti, kuni.
Kuni.
Kwa hivyo kunakuwa na mkataba ya kwamba msasi A, sababu yeye ni mkulima na ako na vitu vya kutoka shambani, yeye basi atakuwa analeta hapa, tunamlipa, na badala ya kumtolea pesa yeye
Muondolea karo.
tunamuondolea karo. Na huyu pia akileta kuni tunamuondolea karo. Sasa hii mambo, na ni wengi wanafanya hivyo, haitakuweko tena. Kuna wale ambao wazazi hujitolea kwenda kufanya kazi fulani katika shule fulani ili waweze kulipia watoto wao karo. Hiyo haitawezekana sasa. Kwa hivyo ningelisema kungekuwa na jambo nzuri ya kuelimisha kila mtu na watu wakubaliane, ili kama, kwa sababu ukiona serikali ikileta jambo lazima wamefanya utafiti wao. Lakini ingawa wamefanya utafiti wao, vile entry ya hili jambo likawa haijaingia wakati unaofaa. Na kwa hivyo pengine wale ambao ni waelekezi or the nini tunasema wale ambao tunawaita wa kupeana maarifa pengine kwa waziri au kwa kamati ya elimu, hawakufanya vile, hawakupea advice ile inayofaa. Na kwa hivyo sasa unapata kila mtu ameshangaa. Na kwa hivyo kwa sababu mahakama imesema hii kitu kwanza itulie, wacha kila mtu afahamu vile itaenda. Hiyo nikaona ni vizuri sana, na tuheshimu mahakama kabisa, Bi Mwasiwa, kwa sababu mahakama inafanya mambo mengi yaendelee vizuri katika nchi yetu. Na kwa hivyo ukipata order au ukiambiwa hii isifanyike, ni vyema kukubali.
Nafikiri kabla tuende mapumziko naweza pata kauli yako kwa ufupi, hususan tukiangazia swala ambalo amelizungumzia daktari. Kuna nafikiri baadhi ya mtazamo kutoka kwa serikali kwamba hili huenda likapunguza ule ufisadi, hususan wa kuongeza karo mumo kwa mumo wakati ambapo labda imekatazwa na serikali, na pia kutoa wale viongozi ama waendeshaji wa shule ambao wanafanya ufisadi na labda kubadilisha fedha zile. Lakini tukizungumzia swala ambalo amelizungumzia daktari la watu wanaopata huduma ama kuweza kusomesha watoto wao bila kutumia njia za fedha, haya yanakinzana na kuweka mizani kwenye kiasi gani? Kwa sababu kuna wengine ambao wataumia kwa kiwango kikubwa.
Kweli kabisa. Unajua wazazi wengi na sana sana hata kuanzia mwaka jana na mwaka huu wako na stress ile za hata kupata pesa ilikuwa ni shida.
Mm. Mm.
Wewe najua hata saa hizi tukiongea, ukifungua hizi simu utapata WhatsApp group zaidi ya 20. Watu wanatoa mchango kidogo kidogo ili watu waende shuleni, lakini kuna wale ambao hao hata niliona kwa mtandao mzazi mmoja akienda na mbuzi mbili, anasema sasa mimi sina chochote na hizi hata nikipeleka sokoni pengine hawata, unajua ukipeleka sokoni wakati watoto wanaenda shuleni hata bei ya hizo zinakuwa chini, so afadhali apeleke shuleni ndio watumie kama chakula huko, na itakuwa ni kama bei ya juu kidogo, na itatumiwa kama karo ya shule kwa huyu.
Mm. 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 Bei. Mm. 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 Mm.
So kuna mbinu kadhaa wazazi wanajaribu juu chini wahakikishe watoto wao wako huko ndani, lakini wewe kama serikali unakuja tu na uamuzi na unasema hii itatekelezwa.
Mm. Mm.
Hiyo ni kinyume cha sheria kwa mfano. Hata ndio sababu koti walisema ake tulia kidogo, kwa sababu kabla utoe pendekezo ama resolution uanze kuitekeleza, kuna kipengele cha 10, public participation, the national values and principles of governance, kwa katiba yetu kipengele cha 10 inasema mandatory, lazima, sio ati oh, hii unaweza kuweka kando.
Mm. Mm.
Hapana, lazima uilete jambo fulani, unaweka kwa meza, kuna mjadala unafunguliwa, watu wanatoa maoni, mwishowe uamuzi unatolewa, na uamuzi unatolewa kupitia kwa decision ya bunge ama bunge inaweza kuwa kama hii ni function ya national government, so itapitia kwa parliament, the national parliament.
Mm. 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 Mhm.
Na
Naam, asante. Tutakuwa tunarejea Boaz katika mazungumzo, lakini tunahitaji kuingia madukani sasa hivi mtazamaji, alafu nitakuwa mazungumzo haya yanarejea ndani ya muda usiokuwa mrefu, na kusihi usibanduke ulipo.
okay. Asante.